Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko vizuri na tunaendelea vizuri na mazoezi na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Ruvuma Queen. Yeah.
Kuna mchezaji yoyote ambao utamkosa siku yapo kesho, tukitoa wale ambao wapo katika majukumu ya timu za taifa,
Ni mchezaji mmoja tu, Eliet Edward ndio nitamkosa katika mchezo wa kesho, lakini na kikosi kipana sana. Yeah.
ukimaanisha kwamba hata wale wachezaji waliopo kwenye timu ya taifa bado hakuna pengo ambalo limeonekana?
Wanaingia leo, lakini kwa timu iliyokuwa nayo hakuna pengo hata moja, kwa sababu tuna jumla ya wachezaji 23. Yeah, kwa hiyo kila mtu katika timu yetu ana uwezo wa kucheza. Kupata timu ya taifa ile ni kupata nafasi tu. Sisi tuna wachezaji ambao pia wana uwezo wa kucheza timu ya taifa ambao bado niko nao hapa. Yeah.
Kwa sasa hivi mna viporo kama vinne hivi, umejipangaje wewe kuhakikisha una vila viporo vyote hivyo na unaondoka na alama tatu?
Yeah. Nadhani umetumia neno kujipanga. Ni kweli tumejipanga kwa ajili ya viporo vyote vinne, japokuwa ratiba imebana, kwani ndani ya siku 10 nitakuwa tucheze mechi zote nne. Lakini si kwa sababu na kikosi kipana, sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kila mchezo ulioko mbele yetu katika hivyo viporo vyote tunachukua point 3. Yeah.
Moja ya malengo msimu huu ya Fountain Gate ilikuwa ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya wanawake. Ukitazama kwa sasa hivi support unayopata kutoka kwa viongozi, aina ya wachezaji ulionao, unauona ubingwa?
Mimi nasema ubingwa bado upo. Ubingwa bado upo na tunafukuzana na kuna mtu yuko mbele yetu najua anakimbia, akijikwaa tu sisi tunahakikisha kabisa sisi tutapita. Sisi katika race bado mpaka sasa hivi hatujachoka. Kwa hiyo tuko katika race, mwenzetu akijikwaa sisi tunapita. Kwa hiyo malengo ya kutoa ubingwa bado yako pale pale.
Kwa hapa Dodoma kuna timu mbili tu ambazo zinashiriki ligi kuu ya wanawake.
Yeah.
Labda support ambayo mnaipata kutoka kwa wadau wa soka hapa Dodoma ipo vipi?
Kwanza mimi napenda nishukuru washabiki wa timu ya Fountain Gate wa Dodoma. Kwa kweli wananipa support kubwa sana sana tena. Yeah, kwa hiyo na ni kweli Dodoma kuna timu mbili, kuna timu nyingine inaitwa Baobab, ni washindani wetu wakubwa, hawana timu mbaya. Lakini sisi tunataka tuhakikishe msimu huu tunafanya vizuri zaidi ili tuhakikishe kwamba malengo yetu yanatimia.
Tokea umekuja ndani ya Fountain Gate bado hatujaona ukiwa na mwendelezo mbaya, umekuwa na mwendelezo mzuri. Hata kama kuna wakati unajikwaa unasimama.
Yeah. Yeah.
Yote haya yanatokana na nini?
Mimi nasema nilikuwepo awali Fountain, nikatoka kidogo kwenye majukumu mengine, lakini akiwa ndani ya Fountain, lakini nimekuja mwendelezo ni ule ule ambao tayari nimeanza nao. Kwa hiyo hakuna kinachoharibika. Kwa hiyo timu naielewa, kwa hiyo hakuna kinachoharibika. Yeah.
Yote kwa yote, wape neno wana Dodoma.
Mimi nasema ushirikiano wanaotupa waendelee kutupa, wawe na imani na timu yao. Huu msimu mimi nasema ni wa kwetu, tutafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita. Nadhani mwanzo ameuona. Kwa hiyo nataka tumalize vizuri. Yeah.
Majina naitwa Agnes Palancho, ni mchezaji wa Fountain Gate Princess. Naweza nikaongelea viporo vyetu hivi ambavyo vimesalia. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na tunaendelea pale ambapo tuliishia.
Hamasa gani ambayo mnaipata kutoka kwa viongozi wenu?
Hamasa ni kubwa sana kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza wamemisi kutuona tukicheza, kwa hiyo yani wanatamani turudi tucheze ili wafurahie na wazidi kufurahi kama walivyokuwa wanafurahi mwanzo.
Wachezaji wenzenu ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa chini ya miaka 17, kukosekana kwao ni kama wachezaji ambao mnasalia, mnahakikishaje kuhakikisha viporo ambavyo vimesalia mnakwenda kuvila?
Viporo vilivyosalia tunaenda kuvila kwa sababu sisi wote tumesajiliwa ni wachezaji, na maana wote tuna uwezo sawa kwamba tunaweza tukacheza hata wasipokuwepo wale, na tuna uwezo kwamba tunaweza tukacheza na tukamaliza vizuri bila kuwa na tatizo lolote kwa sababu tumejipanga, na ndio maana wamesajiliwa watu ili kuja kufanya vizuri.
Mnaonekana mna confidence zaidi, wala hakuna maneno maneno nje. Yote haya ni kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ni ndio maana kuna neno timu. Yaani siku zote timu lazima iwe ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo uwezo ukakuta mtu ni timu alafu vinatoka nje ya uwanja, yani ni lazima viwe ndani, na ni kwa sababu ni timu yetu ndo tuko hivyo na hatutaki kutoa nje, ila tunajiamini sisi kama sisi.
Wape neno la mwisho wana Dodoma.
Wakaribu kuja kuangalia mechi yetu, ni mechi nzuri, lakini tunawakaribisha sana mashabiki wakaribie na wajitokeze wengi sana kuja kuishangilia timu yetu.